Jijini Dar es Salaam, Chama cha Mapinduzi CCM kimezindua rasmi kampeni zake jijini Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 25 mwaka huu. Katika uzinduzi huo uliofanyika kwenye viwanja vya Jangwani, mgombea urais wa CCM Dr. John Pombe Magufuli na mgombea mwenza Samia Suluhu wamekabidhiwa ilani ya uchaguzi itakayowaongoza kunadi sera zao wakati wote wa kampeni. Taarifa zaidi na Faraja Sendegea.
Hotuba ya Magufuli iliyojaa ucheshi ikaakisi kile ambacho kimekuwa kikipigiwa kelele na wanaharakati wanaotaka mabadiliko ndani ya serikali ya CCM.
Katika utendaji ndani ya serikali, katika utendaji katika miradi ya maendeleo, na mngependa kuona kasi katika uchumi na hasa kwa wanyonge, kwamba Watanzania mnataka swala la rushwa, wizi, ubadhirifu wa mali za umma na uzembe serikalini vikomeshwe haraka, kwa sababu palipo na rushwa hakuna maendeleo, palipo na ufisadi hakuna maendeleo. Utaenda hospitali, utaandikiwa cheti na daktari, utaambiwa nenda ukanunue kwenye duka la jirani. Hilo duka limepataje dawa na hospitali hakuna dawa?
Mapema wakati wa kuwatambulisha wagombea hao wa CCM pamoja na sifa tele alizomwagia Magufuli, rais anayemaliza muda wake, Rais Jakaya Kikwete, akamzungumzia Samia Suluhu kama zawadi anayowaachia wanawake wa Tanzania.
Wanawake ni wapigaji kura wazuri wa CCM, wapigaji kura waaminifu wa CCM. Lakini safari hii mkipiga kura, na nyie safari hii mnapata tuzo kubwa ya kupata mwanamke mwenzenu kwa makamu wa rais. Pazuri hapo, pamenoga sana, pamekaa vizuri. Sasa yale maswali ninayoulizwa, unatuachaje? Wanawake mkiniuliza mnatuachaje, na waachieni Samia Suluhu Hassan mwanamke makamu wa rais.
Na Samia Suluhu akaonesha utayari wake wa kuwa msaidizi mwaminifu wa John Magufuli.
Nataka niwahakikishie kwamba nitakuwa msaidizi wa karibu sana, nitakayetumia busara na hekima zote na jitihada niliyojaliwa kumsaidia Dr. John Pombe Magufuli kutekeleza ilani hii ambayo leo tumekabidhiwa.
Hii ni mara ya kwanza kwa Chama cha Mapinduzi kufanya uzinduzi wa kampeni zake za uchaguzi kukiwa na aina fulani ya mgawanyiko ndani ya chama baada ya mawaziri wawili wakuu waliostaafu Edward Lowassa na sasa Frederick Sumaye kuhamia upinzani. Lakini Makongoro Nyerere, mtoto wa mwasisi wa taifa la Tanzania, akawapuuza na kuwaita waongo.
Wengine wa jana. Si tunacheza chandimu, kaja tumtie dobo tusimtie dobo. Sumaye tumpige kanzu au tumwache hivi hivi? Sikaja mwenyewe? Kwani angetulia mimi ningeshughulika naye? Mzee Ruksa yupo hapa ametulia, tunashughulika naye sisi? Mzee Mkapa yupo hapa katulia, tunashughulika naye sisi? Sumaye sikajileta mwenyewe kwenye chandimu. Hata mimi nimfanyeje sasa? Sisi yule tunamtia dogo tunacheka, yeye ndo atalia.
Marais wastaafu Ali Hassan Mwinyi wa awamu ya pili na Benjamin Mkapa wa awamu ya tatu wakaonesha wazi hisia zao baada ya makada wakubwa wa Chama cha Mapinduzi kuhamia upinzani.
Najua kuna vyama vingine vinadaidai eti vinataka kuwakomboa Watanzania. Wapumbavu. Nchi hii Nchi hii ilikwisha kukombolewa na ASP na TANU, na sasa inaendelewa kukombolewa kutokana na unyonge wa maskini, maradhi na ujinga, na Chama cha Mapinduzi na serikali zake kutoka ya awamu ya kwanza mpaka hii ya sasa na hiyo inayokuja ya John Pombe Magufuli.
Vyama vya upinzani vimeona ili waweze kufanikiwa shuti waazime wana CCM. Wengine weshafika na wengine wanatangaza hata hii jana kwamba na wao wanakwenda huko huko, na dhamiri inawapeleka mmeisikia, sisemi mie. Wanakwenda kutia nguvu, wanakwenda kuwafundisha, wanakwenda kuwaelekeza namna ya kufanya ili waweze kuishinda CCM. Hamkusikia? Kumbe kuna CCM mbili. CCM A ndio hii na CCM B mmeisikia hiyo.
Macho na masikio sasa ya Watanzania ni kwa vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA, ambao hata hivyo hawajaweka wazi tarehe na mahali pa uzinduzi wa kampeni zao. Faraja Sendegea, Azam News, Dar es Salaam.